Na watu 16 wamekamatwa katika visa viwili tofauti vya uhalifu katika kaunti za Kiambu na Kisii. Katika kaunti ya Kisii watu 14 walikamatwa wakiwa na vifaa vya mawasiliano na bidhaa zingine zinazoaminika kuwa za wizi. Na tukisalia Kiambu, siku ya 40 ilitimia kwa washukiwa wawili waliokamatwa wakijaribu kuiba transfoma. Mwanahabari wetu Pauline Nasimiyu anatuarifu.
Siku za mwizi zilikuwa zimetimia kwa washukiwa hao wawili wa wizi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kiambu Joshua Nkanatha, wawili hao walikuwa tayari wameng'oa transfoma ya kampuni ya umeme nchini KPLC na kuipakia kwenye lori waliponaswa na polisi.
Tumetangaza vita ya kupata wale watu walipotea, wale wanafanyanga kazi kama hii ya kuiba transformer. Nasikia kuna wanane kama hivi walipotea. Tutawapata wakiwa hai au wakiwa wamekufa.
Haya yalijiri baada ya polisi kupokea taarifa ya tukio hilo mapema leo, wakati wakazi wa kijiji cha Riabai kaunti ya Kiambu waliporipoti kupotea kwa umeme katika eneo hilo. Hata hivyo, washukiwa wengine 8 walifaulu kutoroka. Katika kaunti ya Kisii, polisi wamewakamata washukiwa 14 ambao wanashukiwa kuwahangaisha wakazi. Kukamatwa kwao kunajiri baada ya polisi kufanya msako mkali katika eneo la biashara mjini Kisii. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisii Charles Kasses alisema kuwa wamefanikiwa kupata vifaa 300 vya mawasiliano, huku akiwataka waliopoteza simu zao kuripoti katika kituo cha polisi cha Kisii.
We managed to recover some electronic gadgets, to which 351 mobile phones, assorted mobile phones, 20 laptops, 13 assorted tablets, 21 assorted hard drives, and we also managed to arrest 14 suspects who we believe that they are connected with this offense.
Pauline Nasimiyu, Darubini.